Naitwa Dr. Leonard Subi, mkurugenzi wa hospitali maalum ya taifa ya magonjwa ya ambukizi Kibong'oto. Leo tarehe 10 Septemba 2025 tumebahatika kupata ugeni mkubwa sana wa Mheshimiwa Balozi wa Marekani nchini Tanzania ambaye anaitwa Mr. Andrew Lins, Chargé d'Affaires, ambaye ametembelea hospitali ya Kibong'oto ikiwa ni moja ya ziara yake ya kuona namna gani serikali ya Tanzania inavyopambana katika kudhibiti magonjwa ya kuambukiza. Sasa leo ameweza kutembelea hospitali maalum ya taifa ya magonjwa ya ambukizi Kibong'oto, ambayo ina historia ya kipekee katika mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa hatari wa kifua kikuu ambao mpaka sasa bado ni tishio duniani. Kwa hiyo ameweza kuona uwekezaji mkubwa na jinsi ambavyo serikali ya Tanzania imejipanga katika kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo focus kubwa ambayo tumeweza kuifanya kama serikali na kama hospitali yetu ya Kibong'oto ni namna gani ya kuweza kuzuia magonjwa ya kuambukiza, lakini pia kuweza kugundua kwa haraka na ikitokea limetokea, basi tuweze kukabiliana na hayo magonjwa kwa ustadi mkubwa kwa kuzingatia miongozo iliyowekwa na Wizara yetu ya Afya pamoja na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo amejionea mwenyewe uwekezaji wa maabara, lakini pia amejionea mwenyewe jinsi ambavyo hospitali imejipanga kwa upande wa wataalamu. Hapa sasa hivi tuna PhD 9, wanne wamesha graduate na watano wako katika hatua mbalimbali, na mwaka huu tutaenroll wanafunzi wengine watano katika level ya PhD, na lengo ni kwamba wataalamu wetu wawe na uelewa mkubwa wa namna ya kupambana na magonjwa ya kuambukiza. Sasa wanakuwa na mafunzo ya aina tofauti, lakini jambo kubwa ameweza kuona maono yetu kwamba maono ya hospitali maalum ya Kibong'oto yanafanana sana na maono ya taifa la Marekani katika mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza. Maabara yetu sio tu jengo, lakini pia imethibitishwa na International Standard Organization ISO. Kwa hiyo ina ISO 115 115 189. Kwa hiyo ina maana imefikia katika viwango vya kimataifa, na bahati nzuri tumeendelea kukua. Mwaka 2018 tulikuwa na vipimo vinne tu vilivyokuwa vimethibitishwa, lakini ilipofika mwaka 2022 tulikuwa na vipimo 28, na mwaka jana baada ya assessment, kwa maana baada ya kufanyiwa uchunguzi au kupimwa na jumuiya ya kimataifa, vipimo 52 vimekidhi ubora wa upimaji katika hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo Kibong'oto imepata hivyo, na ndio hili sasa ambalo tunaliona sasa hivi. Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupatia hadhi ya kuwa mojawapo ya maabara ya rufaa ya kimataifa katika uchunguzi wa ugonjwa wa kifua kikuu, kwa maana ya TB Reference, Supranational TB Reference Laboratory. Kwa hiyo hadhi hii ni kubwa sana, ambapo itakuwa ni maabara ya tano katika Afrika kufikia level hii. Inatokea Tanzania, inatokea katika hospitali hii maalum ya taifa ya Kibong'oto. Kwa kweli hii ni hatua kubwa sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mafanikio katika utawala wa serikali hii. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Balozi tumeweza kuzungumza naye maeneo makuu manne ya mashirikiano ambao ninafurahi kuwatangazia Watanzania kwamba wameyapokea kwa moyo wote, na kwanza wameshangaa kuona uwekezaji kama huu uko hapa Tanzania na upo hapa Kibong'oto, kwa sababu Kibong'oto wengi wale hawajui, lakini sasa Kibong'oto sasa inashine katika uwanda wa kitaifa na kimataifa. Eneo la kwanza ambalo tumezungumzia ni swala la uimarishaji huduma ya kimifumo ya maabara. Jambo la pili ni swala la biosafety na biosecurity. Swala la tatu ambalo tumeweza kujadiliana na Mheshimiwa Balozi ni swala zima la kuifanya Kibong'oto kuwa na kituo bora Cha umahiri cha mafunzo kuhusu magonjwa ya kuambukiza. Eneo la nne ambalo tumeweza kujadiliana nao ni namna ya kuimarisha tafiti dhidi ya magonjwa ya kuambukiza. Haya ndiyo tuliyojadili. Asante sana kutupatia fursa ya kuzungumza na Watanzania, lakini pia kuzungumza na umma wa watu mbalimbali duniani kuona namna gani serikali ya Tanzania tunaposhirikiana na mataifa ya nje katika mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza. Asante sana.